Habari za Alhamisi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kiongozi wa Shia Ithna Sharia Sheikh Hemedi Jalala amehimiza umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na Wakristo ambao utasaidia kudumisha amani na utulivu uliopo hapa nchini, huku akisisitiza wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Akizungumza wakati wa matembezi ya amani ya siku ya Ashura yaliyoanzia Ilala Boma mpaka kwenye msikiti wa Kigogo, Sheikh Jalala amesema waumini wa dini zote wanapaswa kuheshimiana kwa lengo la kuienzi amani iliyopo hapa nchini.
Ni umoja wa dini zote. Kipindi chake dini zilikuwa haziheshimiani, watu wenye dini tofauti walikuwa hawapendani. Akatoka akakubali afe, dini zote ziweze kuwa kitu kimoja. Matembezi haya malengo yake makubwa ni kumkumbuka Husaini, lakini pia na funzo hili la umoja wa dini zote zilizoko Tanzania. Kwa hivyo leo hii sisi tukitoka katika matembezi haya ya amani katika ardhi ya Tanzania, moja ni kutoa ujumbe wa umuhimu wa amani, na hususan kwenye kipindi hiki ambapo sisi kama Watanzania, sisi kama taifa tunakabiliwa na janga kubwa hili la korona, ambalo ni wajibu wetu ili kuirudisha amani katika majumba yetu na mitaa yetu na familia zetu, kufuata taratibu zote zinazohimizwa na wataalamu wa afya.
Sisi kupitia kifo cha Imamu Hussein tunajifunza mambo mengi kama kupambana na udhalimu, kupambana na ufisadi, kupambana na aina zote za unyanyasaji. Lakini pia tunajifunza umoja, ushirikiano na mambo mengine mazuri kupitia kifo cha Imamu Hussein.